J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.
Amani, sababu pale panahesabika ni sehemu tofauti na Tanzania bara kwenye soka, sababu wao wana national team yao, huwezi kwenda kuicheza ligi kule.
Bro, wala tusema sisi hatuna uwanja. Nyie mna uwanja, sisi ndo tumechangisha hela. Sasa hizo hela wakacheze uwanja wao Bunju.
Cheze Bunju, kacheze Bunju.
Ah, hela zimejengewa ukuta, ukuta umebomoka.
Hawataki hapa.
Mambo gani?
Hapo hivi unajua kwa nini hawataki hapa? Niwape siri leo. Niwape siri kwa nini Madunduka hawataki kucheza Chamazi.
Tupe, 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 tupe.
Niwape.
Tupe.
Ikifika saa 11 kuna adhana hapa. Ikifika saa 7 mchana kuna adhana hapa. Ikifika saa 10 kuna adhana hapa. Ikifika saa 12 kuna adhana, na ikifika saa 2 kuna adhana.
Sasa adhana ziendani na nini? Uchawi.
Wale wamezoea kuloga. Uwanja huu una msikiti wa Chamazi.
Ndio kinachowashinda.
Hawawezi kukubali Madunduka kucheza hata malai.
Ndio kinachowashinda.
Hiyo ndio siri.
Wapi?
Sasa tena pale ndo pamezungukwa na misikiti. Pale wamezuga, wanajua kinachoendelea.
Wewe uone Mlandege?
Wanajua hapawezi kukubalika pale. Wewe umesahau wakandwa nao. Alipowakanda nao.
Amesahau.
Umesahau? Ndio maana nakwambia viwanja vyenye misikiti Madunduka hawawezi kukubali kucheza wao wakiwa wenyeji, kwa sababu wanataka kufanya mambo yao ya shirki. Kwa hiyo hii Chamazi imewashinda kwa sababu ya shirki. Kwa hiyo sasa hivi waende wakacheze baharini.
Mimi natoa shauri brother Godi.
Kasema shawa. Guede nimemwona kama Didier Drogba hivi.
Joe Magoli.
Unajua nimemiss ile miili ya kina Didier Drogba. Kumuona mshambuliaji ambaye ameshiba, ana mwili kweli kweli, yani ambaye akisema hapa anapita, anakuwa kama Nabii Musa kachapa bakola bahari. Yule mwili wa Joseph Guede. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunakitarajia wana Yanga kutoka kwa yule mwamba, goli, sio magoli, migoli mingi mingi. Yaani mechi moja apiga hat-trick 4, apiga hat-trick goli 4, ndio tunachotaka sisi. Kwa hiyo tunachokitegemea kwa Guede ni magoli. Wenzetu Madunduka kile kimbaumbao chao.
Divoice.
Kile kingine kimejiita na yeye Pao Mali.
Paomari.
Yaani kisa huku kuna Pacome.
Yule vinywele Divoice, yule mwingine wewe mjui nani? Au umesahau?
Ila kimbaumbao yule.
Rafiki yangu, ndugu yangu.
Yule baba Kasali.
Nani baba anauza sukari.
Unamzungumzia Fredi Funga Funga.
Funga funga.
Yule eti Fredi Michael nini su Fredi.
Funga funga.
Hamna mchezaji pale bana wewe.
Hawajui hata majina yao wenyewe.
Mimi nakwambieni hii siri nawapa. Wananchi tunateta. Madunduka wamepigwa kwenye usajili. Hii msiseme kwa nguvu na msiwaambie.
Msiwaambie watu. Na yoyote atakayesema
Yaani huyo amehujumu uchumi wa nchi hii.
Wenyewe wanasikia nje huko.
na tukimkamata adhabu kubwa.
Nyuma uko wapo?
Yaani Madunduka wamepigwa kwenye usajili.
Nyuma hamna?
Kinachoenda kuwatokea wale raundi ya pili 8-1.
Ah, kumbe.
8-1 raundi ya pili 8-1.
Kwa Kiarabu
Hudud Adida Hansa.
basi. Yaani hizo 8-1 raundi ya pili.
Maliza na wananchi tuondoke.
Sasa tumalize nini wananchi tumewachoka.
Wananchi walimisi timu. Naamini kwamba Bukoba pale patakuwa hapatoshi. Kilichobaki wananchi wa Bukoba waipokee Young Africans. Tunakuja kuchukua alama zetu tatu, tunaendeleza mwendo pale tulipoishia. Hizi ndo tahadhari ambazo tunazitoa. Ambaye atakuja labda wachezaji wake wamekaa huko kamkumbe kamkumbe hawakukaa kambini vizuri, waamini kwamba wachezaji walikaa mazoezini vizuri wa Yanga, na tunaenda Bukoba kuchukua alama zetu tatu muhimu. Hicho ndio kinachoenda kuchukua Bukoba.
Kabisa. Tumalizane nao basi Godi shairi tuondoke.
Nipe shairi moja.
Maridhawa.
La maridhawa.
Wananchi tumeenjoy, Yanga yetu imecheza, tuliumwa redia imili ikapoza, na leo tumefurahi, raha zimefululiza.
Imecheza Red Eye poza
Yanga yetu, Yanga yetu, burudani imerudi. Ukisema huyu kaonewa, emsubiri ngoja, haijawahi kukufikia ukapigwa 5-1.
5-1.
Hujawahi, hujawahi dunduka wewe, huyo WhatsApp huyo.
Hujawahi dunduka wewe.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.